La msingi kabisa katika manifesto yangu ni kulenga zile changamoto ambazo zinatukabili sisi kama watu wa Kwale. Ya kwanza, tuna changamoto za uwiano. Uwiano wetu uko chini. Kuna changamoto za ukabila, kuna changamoto za kidini na kuna changamoto za kijinsia, kuna changamoto za wazee na vijana katika sehemu zetu nyingi za Kwale. Hizi changamoto zina hatari ya kwamba zitaleta mipasuko katika jamii yetu na kupoteza amani. Na kama tunataka kuzungumza masuala ya uchumi bali na kwamba uwiano una matata, inakuwa vigumu. Kwa hivyo la kwanza kabisa ambalo tutalishughulikia ni kuhakikisha kwamba serikali ya Boga Safi inashughulikia suala la uwiano, kuhakikisha kwamba jamii zetu zote zinamakinika, rasilimali zao ziko salama, maisha yao yako salama, na wanaweza kuwekeza hapa kwetu bila wasiwasi. Kila mtu awe ni Mkwale mwenye asilia tofauti, lakini tusibaguane kikabila wala kidini wala kirangi. Pili, kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanashikamana na kuwa na vision moja ya maendeleo ya watu wa Kwale. Hapo nyuma kidogo na katika hii miaka 10 iliyopita kumekuwa na changamoto kubwa za viongozi kushikana na kufanya kazi kwa pamoja. Kila mtu amekuwa akikimbia peke yake, hatujakaa hata siku moja kuzungumzia suala lolote zito ambalo linakabili sehemu hii. Kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinatupata za kiusalama, za kihali ya anga, za ardhi ambazo zinataka kuketiwa kwa sababu zinaathiri watu wetu. Kwa hivyo mimi nitakuwa kiunganishi wa viongozi wote ndio tupambane na hali zetu za maisha ambazo zinatukumba kama watu wa Kwale. Ya tatu ambayo ni muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunafufua sekta zetu za uchumi. Uchumi wetu unategemea kilimo na utalii na uvuvi na ufugaji na viwanda. Lakini hii miaka 10 uvuvi haujafufuka, utalii haujafufuka, kilimo kimekufa na ufugaji pia umeathiriwa na mabadiliko ya hali ya anga. Kwa hivyo katika manifesto yangu nimeangazia suala la kufufua uvuvi, kufufua utalii na kuhakikisha kwamba kilimo chetu cha matunda na mboga na mimea yetu ya biashara kama korosho inafufuka, kwa sababu kitu kama korosho sahi hata watoto wetu wamesahau, na wafugaji wameteseka sana kwa sababu ya kiangazi, na sehemu ya Kinango na Lungalunga kilimo imekuwa changamoto. Kule lazima tuwekeze katika kuhifadhi maji ndio watu waweze kulima, na la muhimu pia ni kuwekeza katika usawa wa kufikia huduma za afya. Afya imedorora kwa sababu miundo msingi iko hali mbovu, lakini watu wetu pia wakifika hospitali wana changamoto za kulipa. Kwa hivyo pia katika manifesto yangu nahimiza kwamba kila Mkwale awe na bima ya afya. Mwisho ni kuhakikisha kwamba elimu tunaiboresha katika ngazi zote. Kwale inakuwa na taasisi za juu na wanafunzi wa Kwale wanasoma, wawe wametoka jamii maskini ama wametoka familia zinazojiweza, kila mtu awe na nafasi ya kusoma. Kwa hivyo basari na scholarship ni viungo muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata masomo. Hapo ndio tuta